Kuna maagano ya muda na maagano imara. Kuna agano linaitwa la ndoa. Ndoa inayofungwa kanisani ni agano alivunjiki mpaka mmoja afe. Hilo sio agano la miezi, hilo ni agano la maisha. Hawa watu wanaofunga ndoa wanaongozwa kukiri maneno haya, anaambiwa nitakuwa na wewe pamoja na wewe katika shida na raha siku zote za maisha tutakayoishi hapa duniani. Ukiolewa na Mkristo atakung'ang'ania kama ruba miaka yote mpaka mmoja wenu afe. Hilo sio agano la muda, ni agano la kudumu mpaka mmoja afe, ndio hilo agano linavunjika. Lakini utaona hapa duniani kuna maagano mengine ni ya viapo. Mtu anapewa ubunge wa jimbo fulani, alafu sheria ya nchi ama ya chama itamtaka huyo mtu alitumikie hilo agano kwa miaka 5, alafu ikifika miaka 5 ama miaka 10, miaka 5 anachaguliwa mwingine, na wewe unaruhusiwa kuchaguliwa. Miaka 10 ikifika, kwa mfano agano urais, kwamba uruhusiwi tena kuendelea.